Tunafahamiana.
Ndio.
Kuna wakati unaweza ukatokea muujiza, wewe mwenyewe muhudumu unapigwa shoti.
Ni kweli. Unakutana na shoti.
Yaani ile siku yani ulivyotokea ule muujiza, mimi mwenyewe nilipigwa shoti miguu.
Ndio.
Nikashangaa na miguu imeanza kuisha nguvu.
Hapo ndipo panahitajika msaada wa kukushika.
Yaani ona sasa umeshuka muujiza.
Hallelujah.
Umeshuka muujiza mkubwa alafu miguu hadi yani ile nguvu ilikuwa sio ya kawaida.
Amen.
Alafu ni nguvu ambayo haiambatani na tuuchawi tu mafuta, haiambatani na tuuchawi tu vitambaa, haiambatani na uchawi wa udongo.
Ndio.
Huu ni uchawi.
Wala keki.
Huu ni uchawi. Wewe unaendaje kusema napeleka waganga wapeleke mchanga na wewe upeleke mchanga? Leo watu wameitwa wamesema hivi, wengine wananyolewa nywele na wewe unanyolewa nywele. Ni maajabu. Ni maajabu sana. Watu wananyolewa hadi sehemu za siri, mchungaji.
Ndio.
Wananyolewa mpaka sehemu za siri.
Ndio. Ufahamu wao. Wameondolewa ufahamu wao.
Lakini nataka nikwambie, imekuja Sumbawanga, Sumba kwenye wachawi na wanga huku. Bwana ameileta Injili, Injili original isiyochakachuliwa.
Ndio. Amen.
Nataka nikwambie, lazima uokoke. Penda usipende, lakini usipookoka moto unakuhusu.
Hallelujah, hallelujah. Amen. Ndio.
Piga makofi kwa Yahweh.
Amen.
Ule muujiza nishuhudie.
Ndio.
Ule muujiza ulikuwa mkubwa sana.
Amen.
Ilifanyika hivi, sikiliza mtu wa Mungu.
Ndio.
Siku nilikuwa nimetoka ibadani pale, niko haraka haraka, kijana mmoja aliyeleta kadi ya benki iliyofungiwa miaka mingi, ilifungiwa kama wiki kama miezi kama mitatu.
Ndio.
Ile kadi ya benki ilifungiwa. Nikasema hata hayo yanawezekana. Leta hiyo kadi ya benki, hakuna cha mafuta ya upako wala maji ya upako, kwa jina la Yesu tu inawezekana. Ilipobandikwa kwa jina la Yesu, ilipobandikwa kwa jina la Yesu, nikasema Bwana mabwana, wewe hizi pattern na hizi password za ndani humo mwanadamu haiwezi kuzijua, lakini wewe unazijua. Fungua hii akaunti sasa kwa jina la Yesu. Na ile akaunti ilikuwa ina hela, ilikuwa na hela, alafu ikafungiwa.
Hallelujah. Huh? Ayaya.
Niliposema naifungua sasa katika jina la Yesu, sio kwa jina la mtume, kwa jina la Yesu naifungua sasa, mpigie Yesu makofi.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah.
Niliposema naifungua sasa, siku ya pili akaenda kuiweka benki, cha akaminya gharama ya hela pale, akashangaa, mkeka huu hapa, mkeka mwekundu mwekundu mwekundu. Pigie Yahweh makofi.
Amen, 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 amen.
Sasa alipoona ule muujiza, akasema hivi, mchungaji sikiliza, sikiliza mchungaji, najua una haraka, lakini leo ni Jumamosi, leo ni Ijumaa. Sasa nataka tufanye kitu kimoja. Baba yangu ni kipofu, ni kipofu wa miaka 6 haoni. Nikasema hakuzaliwa nao? Akasema hakuzaliwa nao. Kipofu haoni. Haoni macho yote. Akasema mimi nikiwa na haraka nikamwambia, au sikiliza bwana, mleta, hakuna la kumshinda. Sikiliza, nikawa na haraka, hata hilo bwana analiweza, hakuna la kumshinda bwana, lete, hata hilo nafanya. Nikaendelea na shughuli zangu.
Ndio.
Nikaendelea na shughuli zangu, nikahisi hata leta. Hey, Jumapili nikashangaa mtu huyu hapa anabeba. Wanavuta, wanakuja naye. Wanavuta, wanakuja naye. Hebu njoo moja nikuonyeshe mfano. Nikashangaa wamemvuta. Yaani nikashangaa wamemvuta, wamemshika huko nako. We, alafu mimi nikashangaa, we vipi? Wamemleta. Uko serious. Wamemleta kipofu wa miaka 6 asiona. Nikasema leo ni leo. Asemaye kesho Jamani, nimeshindwa kupokelea.
Ni mwongo.
Leo Asemaye kesho Na huyu mgonjwa anatakiwa apone leo, sio kesho, leo.
ni leo. ni mwongo. Ndio.
Yaani sasa.
Amen.
Na ijulikane Mungu muumba mbingu na nchi.
Yupo.
Nikasema Yesu, najua unanisikia.
Ndio.
Huyu mgonjwa ni kazi yako. Mimi ni chombo tu.
Ndio.
Shuka hapa, fanya kazi.
Amen.
Wakati niko pale, kwanza amekalishwa pale madhabahuni, amekalishwa na muangalia baba kabisa kama anafanya hivi. Nikasema hii ya ukweli. Hii hapa, sema hii ya ukweli.
Hii ya ukweli.
Sema hii ya ukweli.
Hii ya ukweli.
Nikashangaa anafanya hivi, na nikasema yes. Nikasema hii yenyewe tunatakiwa tuletee watu kama hawa.
Ndio.
Wagumu wagumu wazito, ili Bwana akitenda jambo mahali panatikisika.
Ndio.
Yeah. Come on, fire Jesus. Sema power. Sema walambwe na moto.
Walambwe na
Sema walambwe na moto.
Nikwambie,
Ah.
unajua nilipoona ile issue wamemweka pale, mimi nikaenda kukaa mbali kidogo, nikasogea nikakaa kwenye sofa yangu pale.
Mm.
Nilipokaa kwenye ile sofa yangu nikaanza kuangalia juu, nasema rabo shakata rababashe terebesaka orikata, Mungu kazi ile pale, raba shaka rabase.
Mm.
Wakati naendelea nikasikia simamisha ibada zote, nikasimamisha ibada, nikasema mgonjwa yule kipofu yuko wapi? Asiyeona miaka 6 njoo. Nikamwambia simama kwenye hii madhabahu ya Bwana, simama hapa leo, sitakupa mafuta maana huto ni uchawi.
Ndio.
Hizo ni ilizi za waganga wa kienyeji.
Ndio.
Sitakupa vitambaa vya upako, lakini nitakupa jina la Yesu.
Ndio.
Hilo jina utaishi nalo milele. Na nataka nikwambie huu ugonjwa hautarudi tena katika jina la Yesu.
Mm. Amen.
Mambo amekuja, amesimama mahali hapa ananiangalia hivi, kuniangalia hivi, haniangalii vizuri kwa sababu hawezi kuona.
Yamebadilika.
Sasa nikamwambia baba, leo unaona.
Amen.
So nilisema aletwe.
Ndio.
So nilisema aletwe.
Ndio.
Yeye amesimama hapo, nikasema baba, leo unaona kwa jina.
Amen. La Yesu.
Nikasema leo unaona kwa jina la Yesu.
Amen. La Yesu. Amen.
Nikasema tulia baba. Nikaangalia juu. Nilipoangalia juu pale kanisani pana dari, alafu vimepigwa bati juu. Nikaona pale juu pote yani pote pana uwazi usiokuwa wa kawaida. Ni peupe kama naangalia hivi.
Ndio.
Nikaona juu kabisa kuna macho mawili mazuri mapya. Nasema nikaona macho mawili mapya mazuri.
Ndio.
Alafu nikaona yanashuka taratibu. Yanashuka ile macho taratibu.
Taratibu.
Nikasema baba, nayaona macho kutoka mbinguni.
Ndio.
Macho mapya mawili yanaenda kushuka kwako leo.
Ndio. Ndio.
Nikasema pokea.
Apate kushinama.
Nikwambie, niliposema pokea ile, alipigwa shoti.
Eh.
Alipigwa shoti, nikashangaa anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Alipigwa shoti. Baadaye alikuja na ndugu zake akasema, yule nani? Mwanangu, yule mkwe, yule mtoto wangu. Makofi mengi kwa Yawe. Makofi mengi kwa Yawe.
Hallelujah.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Tunapozungumzia habari ya miujiza, hii ni kachumbari katika mboga.
Ndio. Ndio.
Mungu anampa.